Tukiwa tunaendelea na matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Mwalimu Nyerere, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Tumefika katika banda la huduma za msaada wa kisheria na tunazungumza na kaimu mkurugenzi wa huduma za kisheria Ester Msambazi, ambapo anatueleza ni kwa namna gani hasa mwitikio ulivyo kwa Watanzania kutaka msaada wa kisheria na ni nini hasa kimemsukuma Rais Samia Suluhu Hassan kuunda ama kuanzisha kampeni maalum ya msaada wa kisheria kwa Watanzania.
Ninaitwa Ester Msambazi, ni kaimu mkurugenzi wa kitengo cha huduma za msaada wa kisheria, Wizara ya Katiba na Sheria. Tuko kwenye maonesho ya Sabasaba 2024 na huduma ambazo tunazitoa kama Wizara ya Katiba na Sheria ni kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi bure, na huduma hizi zinajumuisha ushauri wa kisheria, elimu kuhusiana na masuala mbalimbali kama mtu anataka kupata ufahamu, lakini pia tunatatua migogoro kama pande mbili zote zimekuja hapa, kwa yule mtu anayekuja mwenye mgogoro na upande wa pili wakaweza kupatikana, basi tunatatua pia migogoro. Lakini pia tunawaunganisha wananchi ambao wana changamoto na wanahitaji mawakili, tunaunganisha na mawakili. Baadhi ya mawakili wako hapa kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika, lakini wako wasaidizi wa kisheria hapa na wako mawakili wa serikali. Kwa hiyo kwa mwananchi ambaye aidha ana kesi mahakamani au anataka kufungua kesi mahakamani, tunamuunganisha na wakili moja kwa moja, na wakili anamwandalia nyaraka na anaenda kusimamia shauri lake mahakamani katika mahakama yoyote, kwa sababu sasa hivi sheria inaruhusu mawakili kwenda mpaka mahakama za mwanzo. Mwitikio ni mkubwa sana wa wananchi kujitokeza kuja kupata huduma za msaada wa kisheria. Labda kwa leo tu kidogo, kwa sababu ni siku ya kazi, hatujapokea watu wengi sana, lakini siku za nyuma tumekuwa tukipokea idadi kubwa sana ya wananchi, zaidi ya wananchi 50 mpaka 60 kwa siku tulikuwa tunaweza kuwahudumia katika hili banda. Kwa hiyo mwitikio wa wananchi kwa kweli umekuwa ni mkubwa sana, na bado tunaendelea kuwasihi. Tuko hapa mpaka tarehe 13 Julai, tunaendelea kutoa hizi huduma hapa. Viko vipeperushi, zipo nakala za katiba na vipeperushi vinazungumzia masuala mbalimbali, haki za makundi maalum, haki za watoto, masuala ya ardhi, namna ya kuandika wosia na mambo ya mirathi na vitu vingine vingi tunavyo hapa tunatoa. Kwa hiyo mwananchi anaweza akafika kama hana muda, akachukua kipeperushi, akapata baadaye muda akaweza kusoma mwenyewe. Kwanza kabisa, Wizara ya Katiba na Sheria imepewa jukumu la kusimamia na kuratibu masuala yote ya huduma za msaada wa kisheria. Kampeni hii ya msaada wa kisheria Mama Samia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ni maono yake ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaifikia haki kwa wakati. Na lengo la kampeni hii ni kuwafikia wananchi wale walioko pembezoni, yale makundi ambayo hawezi kwenda kumlipa wakili, hawezi kupata mwanasheria kwa sababu ya gharama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaja na hii kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia kupitia Wizara ya Katiba na Sheria. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi mwenye changamoto ya kisheria lakini asiyekuwa na uelewa wa masuala ya sheria anapata uelewa ili asibaki mtu yeyote nyuma. Na hii ni moja ya juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba mfumo wa upatikanaji haki nchini unawagusa wote, asiachwe mtu nyuma. Kwa hiyo ndo maana tukaja na hii kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo inatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News, HabariLeo_TZ, bila kusahau SpotiLeo. Na sisi tumehakikisha tutakuwa tukikuletea matangazo ya msaada wa kisheria. Nawe basi usisite kuendelea kupata matangazo ya msaada wa kisheria hususan katika chaneli yetu ya YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.